Tunaingia katika sehemu yetu ya pili katika somo letu, hasira ni gari ya ajali, na tunalipata katika Mhubiri sura yake ya 7 na vesi yake ya 9. Hasira inafananishwa na gari. Gari ina uwezo ya kwenda mbele au ya kusonga mbele. Pia gari ina uwezo ya kurudi nyuma. Ndivyo ilivyo. Hasira ikipanda sana inaweza ikaleta maafa, na ukituliza hasira unaweza ukarudi nyuma na uweze kuleta hasara. Na hasira inaweza kutuletea kukasirika sana, na kukasirika sana kunaweza kuletwa na kukasirishwa, na kukasirishwa katika kusikia. Unaposikia jambo usiwake zaidi, lazima utafakari, lazima uangalie, lazima ukague. Mfano, tunaposoma Mwanzo sura yake ya 14 na vesi ya 13 hadi 16, wakati Ibrahimu alipopata ujumbe kusikia kwamba mfalme wa Sodoma na Gomora amepelekwa mateka pamoja na mali zake zote pamoja na ndugu yake Lutu, hasira ya Ibrahimu iliwaka, hasira ya Ibrahimu iliinuka, akaita vijana wake akawagawia silaha mpaka wakafuatilia hao watu ambao walioshika Lutu pamoja na mfalme wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hasira inaweza ikawaka wakati unaposikia jambo. Hasira inaweza ikainuka wakati unaposikia maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Pia hasira inaweza ikainuka wakati unapoona kwa macho yako, unapoona watu wawili wanazozana, mme na mke wanazozana, au watoto wawili wanazozana au wanatusiana, hasira inaweza ikawaka. Tuchukue mfano wa Mungu na wajenzi wa mnara wa Babeli. Tunaposoma Mwanzo sura yake ya 11 na vesi ya kwanza hadi vesi ya 7. Mungu mwenyewe alishuka kuona jinsi wanadamu wanapojenga mnara, na wakati alipoona mnara umejengwa kuna utukufu wake, na wakati wanaposema semi ambazo hazileti utukufu, basi alitawanisha au wanadamu. Ndio mwanzo wa watu kugawanyika. Leo watu wanaitwa Wakongomani, Waburundiane, wanaitwa Wakenya, wengine wanaitwa Wasomalia, wengine wanaitwa Wasudanizi. Ni kwa sababu ya hasira ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitawanyisha wanadamu sababu walikuwa wakijenga bila utukufu na kusema bila utukufu. Tunaposoma Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na vesi ya 12, Paulo anamwambia Timotheo, mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo katika kuamini na kusema pia. Kwa hiyo kusema kwetu lazima kuwe kuzuri, na ikiwa kwamba hatuseme vizuri, basi hasira itawaka. Pia mtu anaweza akawaka hasira hisia tu. Mwanadamu anapokuwa na hisia bila kutusi, bila kupigwa, bila njaa, hasira inaweza ikakujia. Na hasira huletwa na mambo kadha wa kadha. Hasira moja, hasira inaweza kuja maisha yasiyo uhuru. Mtu anapokuwa na maisha yasiyokuwa na uhuru, changamoto huingia. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano, mwanaume asipokuwa na uhuru kwa mke wake, au mwanamke asipokuwa na uhuru kwa mme wake au watoto, shida inaingia. Mfano, mwanamke anapokwenda sokoni kwenda kuemea, akikawia kule anaenda kwa wanaume. Mwanamke akienda kwenye saloni kwenda kusukiwa, akikawia kule anaenda kwa wanaume. Mwanamke akienda kwa rafiki yake kwenda kumtembelea, kupiga historia ili apumuzishe mawazo, anaenda kwa wanaume. Mwanamke akienda kanisani na akakawia kule, anaenda kwa wanaume. Kwa hiyo mwanamke asipotulia, mwanamke asipokuwa na uhuru, basi shida inaingia mpaka matokeo yake ndoa inavunjwa. Vile vile na mwanaume akienda kazini huko, akienda kukawia huko, anaenda kwa wanawake. Mwanaume akicheka na wanawake, anatembea na wanawake. Yaani mwanaume asipokuwa na uhuru, matokeo yake ndoa hiyo inavunjika kabisa.
Pili, kutaka kitu kwa nguvu zako zote na baadaye ukikose. Unapotaka kuchukua kitu kwa nguvu, upate kitu kwa nguvu na baadaye unakosa, hasira inawaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mfano, ukitaka kuwa kiongozi au mtawala na wewe ukikosa huu utawala, ukikosa uongozi, hasira inaweza ikawaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hata urithi pia, ukitaka upate urithi kwa nguvu na wewe ukikosa, hasira inaweza kuja. Leo hii mauaji yanakuwa mengi mengi mengi, na watu wanakuwa na migogoro na watu wanakuwa na malumbano, ni kwa sababu ya hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tatu, kuvunjiwa heshima. Mtu anapovunjiwa heshima, ulikuwa mzazi na unavunjiwa heshima, ulikuwa kiongozi na unavunjiwa heshima, ulikuwa maarufu na unavunjiwa heshima, ulikuwa tajiri na unavunjiwa heshima, lazima utawaka moto. Tuchukue mfano wa Hamani na Mordekai katika Esta sura yake ya 3 na vesi ya 1 hadi vesi ya 3. Mordekai alikataa kushujudia Naamani. Naamani alipewa mamlaka, alipewa uwezo na mfalme. Yoyote yule anayemuona Hamani lazima apige magoti au amshujudie, lakini kulingana na desturi na mila ya Wayahudi, Mordekai alikataa kumshujudia na kumpigia Hamani magoti. Na wakati Naamani alipoona hivyo, hakika alifanya njama ya kuangamiza Waibrania. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho 4, kuumia mawazo. Mtu anapoumia mawazo, mwanamke anapoumia mawazo, mwanaume anapoumia mawazo, hiyo inaleta hasira. Ukiumiza mwenzako mawazo, inaweza kuleta ugomvi, inaweza kuleta migogoro. Lazima tuangalie. Tuchukue mfano tunaposoma Samueli wa pili sura yake ya 17 na vesi ya 1 mpaka vesi ya 14. Ahitofeli wakati alipomshauri Absalome, na Absalome akakataa mashauri ya Ahitofeli, na Ushawi alimshauri Absalome, ushauri wake ukakubalika. Na wakati Ahitofeli alipoona kwamba ushauri wake haukubaliki, matokeo yake gari iliwaka ikampeleka mbele, hasira ikampeleka mbele, matokeo yake akajinyonga. Tunaona ajali. Kwa hiyo hasira ni gari ya ajali. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili hacha tuone mambo mane ambayo yanaweza yakakusaidia na yanaweza yakanisaidia mimi. Na Mungu atubariki. Amen.